Ah.
Inakuwaje?
Kama kawa mwanangu.
Fresh vipi?
Ah, bwana fresh kabisa. Samahani bwana.
Eh,
Samahani. Samahani, unaweza ukawa kumbe ulikuwa unafanya mishe zako, lakini mimi nimekutoa, nimekusimamisha.
eh,
Kwa hiyo nisamehe sana, lakini issue ambayo nilikuwa nataka nikwambie hapa ni ya muhimu sana.
ndio.
Ya muhimu sana kwa sababu unajua sisi wote ni binadamu. Kuna leo
Ah, na mimi samahani ujue sijakujua yani sijawahi hata kukuona ndo maana najiuliza.
ya, mimi nakujua. Mimi nakujua japo hatujawahi kumiti hivi lakini nisha kuonyeshwa hivi, unajua eh?
Wewe unanijua? Ah, ah,
Ya nisha kuonyeshwa tu hivi na ndio maana nimefika hapa nimeona nini nikucheki wewe. Ushaona bwana?
ah. Eh,
Kuna nani, kuna mdada fulani hivi anaitwa Zama yule.
Zama dadangu.
Dada yako ya ndo alinionyesha yule, kwa sababu siku moja nilikuwa nimesimama naye.
Ah,
Wewe ulipita kwa mbali sema sio hujatuona, akaniambia yule kakaangu.
ah.
Yeah, ndio maana hata nilipofika hapa nikasema basi ngoja nikucheki kwa sababu sijawahi kumuona tena mtu mwingine, hajawahi kunionyesha mtu mwingine ndugu yake zaidi ya kwako wewe.
Mm,
Ya, kwa hiyo nikaona sio mbaya. Unajua eh?
mm.
Na jinsi gani kaona wewe ni mtu wa muhimu ndio maana kanitambulisha. Lakini sasa mimi hapa nilikuwa nachotaka nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Kuna situation tulifikia mimi na dada yako. Umeona bwana?
Mm,
Tulikuwa tuna maelewano mazuri kabisa, au sio?
mm,
Dada yako kiukweli kuna vitu nilimwambia kuhusiana na mahusiano mimi na yeye. Na hata ile siku ambayo ananionyesha kwamba wewe ni kakake, ndio tulikuwa tunazungumzia haya mambo.
mm,
Ushaona? Lakini kiukweli kabisa sijawahi kulala naye. Sijawahi kulala naye dada yako. Ila tu alini promise kwamba tutakutana na nini, lakini sasa kutokana na mahusiano hata kama hatujafanya chochote. Kwa hiyo hata kama sijakulana naye dada yako, ila kuna zile movement ambazo tumeshawahi kufanya fanya za kawaida, lakini ambazo zenyewe kiukweli zimechukua muda wangu, lakini ukiachana na time pia kulikuwa kuna viasi ambao sometimes walikuwa wananiombaomba, sababu unajua kwenye mahusiano bwana, hata kama watu hamjakutana ya kwa kimatendo mengine, lakini mnaweza mkawa mnahudumiana masuala ya vocha nini, mara hiki mara kile, mara ninunulie hiki.
mm. Kwa hiyo yani mimi sijaelewa, wewe unajitambulisha kwangu nikujue kama wewe ndo shemeji yani au vipi? Kwa sababu kama wewe na sister mshakutana, yani mimi nanihusu nini sasa? Mbona kama tena inakuwa kama dharau? Yaani mimi nahusika vipi kwenye mahusiano yenu?
Ah, yani wewe unahusika ni kwamba kwa mfano ningekuwa nimemuoa dada yako, yani wewe ungekuwa ni shemeji yangu kabisa.
Ha? Eh,
Sawa, sijamuoa lakini bado kutokana na nani na mahusiano tuliyounganisha kuna kakitu fulani ndio maana nilionyesha kwamba yule ni kakaangu.
hujamuoa sasa wewe.
Ushaona? Kwa hiyo sasa
Hata tatizo lako wewe una ujasiri, yani unakuja kabisa kuniambia kama wewe una mahusiano na dada yangu. Yaani ili iweje? Mbona unakuwa una roho ya kijasiri yani kwamba wewe unanitambia mimi unatoka na dada yangu?
lengo langu sio hilo. Lengo langu, pointi yangu ya msingi ni kwamba
Eh.
kwa sababu sisi wote ni wanaume na mimi mwanaume mwenzio, labda ninapopata tatizo fulani au ninapopata kitu fulani hivi ambacho sio kizuri, natakiwa wewe unibebe.
Mhm.
Ushaona bwana? Ehe, na mimi nikaona sio mbaya, ngoja nije kumwambia mwanaume mwenzangu kiume kabisa, watu wasijue, tusifikie mbali, au sio? Nikaona kabisa kwamba hili swala wewe unaweza ukanisaidia.
Mm.
Ushaona bwana? Dada yako mimi kwa muda niliokuwa naye kanipotezea muda kidogo. Ushaona? Na ukiachana kunipotezea muda, pia kuna vigharama kavitumia tumia.
Mm. Hela.
Saa vihela hela, mara unakuta mara sijui kusuka, mara sijui nini, mara sijui nini. Vitu vitu kibao ambavyo ukivijumlisha hivi kuna kahela fulani hivi ambacho naweza nikafanyia tu mambo yangu.
Mm.
Umeona bwana? Sasa kutokana na dada yako mambo yanakuwa mengi, mara hivi mara vile. Umeona bwana? Kila nikimwambia hivi mara njoo, mara sijui niko vibaya, mara leo kesho, mara sijui kesho kutwa, mara hivi na hivi, mara mwezi unaisha, mara leo kaniambia kasafiri.
Mm.
Sasa nikaona mambo yasiwe mengi. Mimi nije kukutana na wewe kwa sababu zile gharama zile za kawaida, afu yule kama dada yako wewe unaweza ukamlipia, mimi nikaachana naye. Sio hela nyingi kabisa.
Yaani?
Yaani yule dada kwa jinsi ilivyo, maana saizi mimi naweza nikasema tu kwamba mimi yule sitaki tena mapenzi naye. Ila tunataka vihela hela vyangu nilivyokuwa nampa anirudishie. Sasa kutokana na yeye kwa kusema wasafiri leo ndio amekuja kukucheki wewe, wewe si ndugu yake.
Mhm.
Ehe, wewe nirudishie gharama zangu. Afu mimi nitampigia simu nitamwambia bwana kaka kushanipa hapo. Kama vipi we akulipe yeye.
Sasa yani mimi nalipia nini yani hapo? Mimi
Mimi sikatumia hela zangu kwa sababu hela zenyewe sio nyingi mwanangu. Yaani ni kama 100,000 hivi na 80, 200,000.
sasa kukubaliana, si mmekubaliana nyie mzee, au wakati anakula hizo hela mimi nilikuwepo au ulikuwa unaniona mimi anavyokula hela? Mbona tena ujue mwanangu wewe unakuwa unaleta dharau au ndo kisa kidali?
Ah, mimi sijazungumzia hivyo. Ndio maana nimekuita pembeni kishikaji kabisa bwana, ndugu yangu, mimi naweza nikafanya kitu kibaya labda nikakasirika sana, nikamzuru dada yako, lakini wewe baadaye ukaumia zaidi. Kwa hiyo kabla sijafanya chochote, ndio maana nimekuja kukufuata nikwambie bwana, dada yako kala gharama zangu. Nyinyi kama familia naomba unirudishie. Kwa sababu ikimtokea tatizo kubwa dada yako unaweza kusema kwa nini hukusema? Lakini sasa hizi nimesema bwana, naomba gharama zangu kiasi hiki. Basi hata 150,000 mnigee au hata laki ndugu yangu, ili mali tu mimi nipate hata nusu hasara, laki tu mimi nigee.
Ona masiala blaza, wewe una masiala kweli tena. Hayo masiala. Yaani mimi nikae nalipia, yani nalipia mtu la mmekula wenyewe, mimi nikae nalipia.
Hamna la yote, kwa sababu ningekuwa nimepata la hata kidogo mimi nisingefanya hivyo. Lakini huyu mimi ananirusha, sijawahi kumtumia hata siku moja. Ila yeye tu ndo kachukua gharama zangu. Ndio maana nikasemaje poa. Mimi hiyo 200,000 yote sina, naweza nikasema poa, nimechangia. Laki. Nirudishiwe laki tu.
Ah, we bana. Ah, mimi naendelea na mishe zangu bwana, mimi naona sikuelewi bwana.
Au sio?
Hayo mambo wewe ongea na sisteri bwana. Alafu mimi sio mtu wa ugomvi. Yaani wewe kama unataka tena kuanzisha mambo ya ugomvi, hizo dharau bwana. Nakwambia wewe.
Lakini kwa mfano mimi nikichukua jukumu labda la kusema labda nimtupie jini, ungeanza kusema kwamba wewe kwa nini umechukua jukumu kubwa bila kututaarifu. Lakini sasa hapa nimekuja kistaarabu, inaonekana mimi mbaya. Sawa. Na shida. Shukrani ndugu yangu.
Sasa wana adabu kabisa. Yaani vitu kala dada amekula ni kila kitu na dada, mimi ndo nije nilipie hivyo vitu.